Ndugu zangu katika imani, siku ya Ijumaa leo la mwisho na kuombeni kuanzia saa 11. Saa 11 kaa msikitini, anza kuomba dua zako mpaka 12 kasorobo au 12 kamili. Kwa nini? Ushahidi wa haya ninayoyasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa fihi sa'atun, siku ya Ijumaa kuna saa, la yasalu Allah shay'a, Muislam ikiwa atamuomba Mwenyezi Mungu chochote, illa a'tahu Allahu iya, Allah anampa, Allah atampa. Naomba leo tukimbilie kona hizo. Ukimuona huyu bwana amekaa peke yake, achana naye, na simu yenyewe unaweka kwenye silent. Sema ya Rab, ya Rab, Mungu wangu wewe, Mungu wangu wewe, na hili na hili, kimya kimya. Sema madhambi yako, ya Rabbi, mimi mbea, mimi mbea, mfitinishaji, ya Rabbi mimi mwanga, sema nisamee, ya Rabbi mimi hivi ni mfitinishaji, ya Rabbi mimi nipo hivi, ya Rabbi nina shida, nadaiwa kodi ya nyumba, ya Rabbi hapa mlipo mpaka nanyosha mikono hata buku sina mfukoni, sijala. Sema na Allah 11 kamili mpaka 12 kasoro, mpaka jua linazama. Mtume amesema Allah atakupa, si leo si ni kesho. Na ukiona hujajibiwa, hujapewa ulichoomba, usiwe na haraka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatujua sisi wanadamu. Unaweza ukajibiwa hapa, wasema umeniona mimi hatari, mimi nikikwambia Allahumma tu hapo hapo. Lakini sasa ndio maana siku nyingine Allah anatukaukia, Allah anatukaukia. Lakini kuna wengine akiomba hapo hapo amepewa, asema mwanangu nimepiga dua pale pale nimepewa, anaona kiki. Sasa ndio maana Mungu anatukaba, tunaomba dua anatukaba, lakini tuna madhambi. Tunaomba dua tuna madhambi, inawezekana dua zenyewe tuna matatizo. Siku moja Mtume Musa alayhi salam, nimalize hotuba yangu, alikwenda jangwani kuomba mvua. Ukame ulikuwa mwingi, kama joto hivi sasa Dar es Salaam ni kali sana na kazi hamna. Akaenda kuomba mvua. Musa ameomba dua pamoja na waliokuwepo, Mtume wa Mungu Musa na waliokuwepo pale wameomba, mvua haikunyesha. Musa akamwambia, ya Rabbi, umeniahidi nikikuomba utanijibu. Akaambia Musa, katika hao anaomba dua yupo mtu mbaya, ana madhambi, anadhulumu watu huyo. Hapo hajatajwa mwanga, hajatajwa mbea, hajatajwa chakubimbi hapo. Musa, katika hao yupo jamaa. Musa akasimama akasema, jamani, tumeomba dua mvua haijanyesha, kati yetu hapa kuna mtu ana madhambi. Allah ameniambia tulete toba kwa madhambi. Basi wakaleta toba. Walipoleta toba mvua ikanyesha. Kumbe yule jamaa naye imemuingia, akaleta toba, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nipo hivi, kama mimi ni sababu ya hawa watu kunyimwa mvua, ya Rabbi nisamehe madhambi nimeacha, sirudii tena. Mvua ikamwagika. Ilipomwagika, Musa akamwambia, ya Rabbi, mbona mvua imenyesha? Akamwambia yule bana ameleta toba. Ameleta toba? Ambia ndio. Akamwambia, ya Rabbi, nionyeshe wewe jamaa nimjue. Mungu akamwambia, sikukuonyesha wakati ana madhambi, nikuonyeshe sasa hivi kishaleta toba. Maana yake ni nini? Shughulika na yako, ya watu wengine achana nayo. Bali insanu ala nafsihi basira. Qala al-Imam al-Qurtubi fi tafsiri, Imam al-Qurtubi akasema basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kujua dosari za wenzake. Unamwona huyu shekhe anajifanya anavaa kanzu, ana ndevu nyingi, mtu wa sunna, hana lolote. Lakini wewe mwenyewe unacho chochote, hata majivu? Kwa hiyo shughulika na yako. Tunafundishwa tuache umbea. Umbea, maanake umbea mpaka msikitini, kusengenya mpaka msikitini. Siku moja nipo msikiti mmoja maeneo fulani, nimeswali safu ya tatu kushotoni kwa imamu, kasimama shekhe kama hawa mashekhe nyewe, Mwenyezi Mungu awahurumie sana nyewe maimamu na watu wa kamati. Wamekaa pale, shekhe anasema jamani, tunahitaji umeme, Nahitaji ujenzi, naomba mchango wenu. Watu wameegemea pale ukutani, sema naona kishaanza hivyo. Anaomba hivyo, kishaanza anapiga mzinga shekhe. Si basi hutaki kutoa wewe, mpaka msikitini mtu anasengenya msikitini. Poleni maimamu. Mmeniona nilipoingia moja kwa moja sikumsalimia mtu, nimekwenda kuangalia vyoo. Sivyo vyoo na vyovijua vya Masjid Taqwa. Msikiti huu mimi naujua tangu kingali kibanda kama cha National Housing. Kilipokuwa kidogo. Sasa vile vyoo nilikuwa na nimekwenda kusimama pale waliposimama ndugu zangu, nimeangalia vile vyoo. Hapana. Hii maana yake ni nini? Kile mnachokitoa maana yake kinafanya kazi. Angalia kama ni nyumba yako ya namna hii, unajisikia status. Na kuna watu wengine utamkuta anapiga selfie. Unajipiga selfie. Safari hii tulipokuwa pale Palestine, pahala ambapo Mtume alisimama na Jibril ili ndio waende mbinguni. Ile sehemu imejengewa, imewekwa, watu wanaweka mkono. Mtu kaweka mkono pale anapiga selfie. Maana yake ni nini? Mpaka kwenye Al-Kaaba tarehe 11 tuko Maka tunafanya tawafu. Tumesogea kwenye Al-Kaaba, tunaigusa Al-Kaaba namna hii, kila mtu aombe lake. Maana niliwaambia jamani, mimi ni shekhe, mimi ndio kiongozi. Sogeeni, tumieni staili. Wakaingia. Basi kuna mtu pale kang'ang'ania simu namna hii. Kang'ang'ania simu namna hii. Hii sio dua, ni ria. Selfie mpaka kwenye Al-Kaaba. Assalamu Muhammad. Astaghfirullah alazim. Mpaka kwenye Al-Kaaba. Na ndio maana utawakuta kuna watu wengine wanapigwa picha, anafanya kama anaomba dua. Hii dua feki. Ime expire.